Habari yako mdau wetu wa kipindi chetu pendwa cha FixYou with Kamurine. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha. Nimekuletea episodi nyingine nzuri sana. Kwanza nafurahi kwamba unanitazama muda huu na uko vizuri kabisa, naamini unaendelea vizuri kabisa. Lakini leo nina mgeni mzuri sana ambaye amekuja kutufunza. Wanasema ni vizuri kujifunza kwa waliopitia. Maisha ya mtu mwingine siku zote huwa ni darasa kwetu, lakini inawachukua wale wenye hekima kujifunza kwao waliopita hiyo njia, aidha wasije wakapita hiyo njia ama wajifunze kwa ajili ya wengine. Naamini kipindi cha leo kitamvusha mtu mmoja aliyekwama, hasa wale ambao ni wanawake wajane waliofiwa na waume zao. Niko hapa na Pastor Deborah Damian. Pastor msomi huyu. Nimeona ana BA kwenye PR and Marketing, ana BA kwenye Theology na ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu huyo. Kwa hiyo yuko hapa ambaye yeye aliipita hii njia. Amekaa kwenye ujane kwa takriban miaka 9. Mimi ni nani nikatae kumsikiliza Pastor Deborah? Lazima nipate cha kujifunza kutoka kwake. Na ujumbe wake leo anatuambia kwamba kuna maisha baada ya kufiwa na mume. Huu ndo ujumbe wake mkubwa siku ya leo, kwamba kumbe hata baada ya kufiwa na mume bado kuna maisha. Japokuwa mimi naipita hiyo njia, ujue. Naipita hiyo njia na ninajua ni jambo mtambuka pale mtu anapokuambia kuna maisha baada ya kufiwa na mume, kwa sababu mara nyingi hayo maisha huyaoni. Hayo maisha hayaonekani kwa muda huo, unakuwa unaona giza. Unaona kama haitakujaga siku yaje maisha mengine. Mimi natamani kusikia, sijajua wewe. Karibu sana kwenye episodi hii, karibu sana Pastor Deborah kwenye jukwaa letu la FixYou. Utufix pale ambapo tunatakiwa tufiksiwe. Nimekutambulisha kwa ufupi vile ambavyo nimekufahamu, lakini pia unaweza ukajitambulisha pia ili wadau wa jukwaa letu waweze kuipata sauti yako kwa uzuri kabisa.
Amina. Asante. Kwa majina yangu naitwa Pastor Deborah Damian Silas. Kama aliposema dada Irene ya kwamba nina BA in Marketing, Public Relation and Marketing, Sauti, na nina Bachelor of Theology, chuo cha New Life Academy Arusha. Na namshukuru Mungu kwa neema hii, lakini pia ni neema ambayo Mungu ametupatia kujifunza kwenye Fix leo.
Yeah.
Mungu ametupa kibali na dada Irene kusikia kwamba ni maisha gani ambayo tunatakiwa kuwa nayo baada ya kufiwa. Ndio maana leo tunasema kuna maisha baada ya kufiwa au kuna maisha baada ya kupita kwenye ujane.
Kufiwa. Yes. Haya, tupe basi kidogo. Nashindwa hata kuuliza swali.
Karibu.
Nini kilitokea?
Nilipitia hali ya ujane nikiwa bado mdogo sana, kwenye miaka 28. Na wakati napita kwenye ile hali, nini kilitokea ni kwamba nilimpoteza mtu ambaye nilikuwa naye kimaisha, manake ni mume na mke. Wakati napita katika hiyo hali ni kwamba hakuna mtu anajua ya kwamba kesho atakuwa mjane.
Yes.
Na ujane hauombi maombi ya kwamba ninatuma maombi, mimi nataka kuwa mjane. Biblia inasema heri wawili kuliko mmoja. Kwa mnapokuwa wawili, kuna ile kitu ambayo unajua ya kwamba nina mwenzangu
Ni kweli.
atanishika mkono, tutaenda.
Ni kweli.
Hali hii ilinitokea wakati na mimi sikujua kwamba nitakuwa mjane, ama iko siku nitakuwa mama mwenye watoto wasio na baba.
Asante.
Hiyo ni kauli ambayo ni simplest, yani very simple. Kwa hiyo sikujua kwamba nitakuwa na watoto ambao hawatakuwa na baba, ama nitaitwa mtu aliyefiwa. Kwa sababu katika hali ya ujane kuna majina mengi ambayo tunayapitia,
Mengi.
mengi sana. Kwa hiyo wakati nafiwa sikulipokea, sikulikubali. Nilipita kwenye ujane lakini sikulipokea na wala sikulikubali. Na wakati napita kwenye ile hali, mwenzangu alifariki kwa kuumwa. Aliugua, alipougua alipata kansa, alipopata kansa basi ndani ya mwezi mmoja akawa amefariki. Kuanzia pale safari ikaanza ya kutokukubali ya kwamba sasa nao mimi ni mjane.
Kwa uliishi katika kukataa kwa muda gani?
Niliishi katika kukataa kwa muda wa miaka 4 mpaka 5. Bado sijakubali.
Ulijuaje kama hujakubali?
Kukubali jambo ukilikubali, maana yake hata kuongea kwa lile jambo kunatoka, yani unaonekana tu kwa nje ya kwamba huyu mtu anataka maisha mengine yaendelee. Nilikaa chini sikukubali, kwa sababu kukubali, kama ulikuwa una shughuli za kufanya zinatakiwa kuendelea. Kama ulikuwa una maisha mengine ya kama ni kazi, una mtu ambaye umeajiliwa, unatakiwa kusema kwamba niamke sasa niendelee na maisha mengine. Lakini sikukubali. Kwanza nilijua nimeonewa. Mungu amenionea. Fikra ya kwanza nilijua Mungu amenionea. Sikuliweka kwamba kuna mapenzi ya Mungu pia, lakini pia sikuliweka kwamba kuna nguvu zingine za giza pia zinaweza zikafanya hivyo vitu. Lakini yote hayo sikutaka kujua. Nilichokuwa nataka kujua ni kwamba kwa nini Mungu umeruhusu au kwa nini Mungu nipitie haya.
Unaweza kunielezea hali ilikuwa vipi
Wakati wa ugonjwa ama baada ya kufiwa?
baada ya kufiwa?
Baada ya kufiwa. Hali niliyokuwa nayo ni kwamba niliishi katika kilio cha muda mrefu, day and night. Nilipokuwa nikikutana na watu, nasikia kulia. Nilipokuwa nikienda kwenye misiba ya watu, mimi nalia upya. Watu wanadhani mtu analia kwa sababu ya uchungu wa msiba mwingine, lakini kumbe ndani
Hujapona.
sijapona. Kwa hiyo nikaa nalia, naishi kwa kulia. Kuna baadhi ya watu ambao waliweza kunishuhudia. Wakawa wanasema huyu dada atatoka katika hii hali. Remind you, sijakuwa kwamba ni mtumishi kama sasa. Niko kama mwanamke ambaye leo anapita kwenye hiyo hali. Yuko tu anaenda kanisani kawaida as a normal person. Au mwanamke yote tu ambaye anafanya biashara. Mwanamke yote tu ambaye leo ameachwa tu katika hali hajui nini cha kufanya. Niko kama mwanamke wa namna hiyo. Kwa nikaa nalia, nalia. Asubuhi nalia, mchana nalia, jioni nalia.
Kama dozi.
Watu wakinitegea mgongo nalia. Nikiona watu hawaonekani mbele yangu nalia. Nikiona mtoto nalia. Sasa You can imagine hayo maisha ya mtu, unalia asubuhi, unalia jioni. Na hali ya moyo kujua, machozi ni ishara ya kuonyesha moyo una maumivu ndani.
Yeah.
Asubuhi unalia, mchana unalia, jioni unalia. Kwa muda wa miaka 3 4 unalia, unalia, unalia. Sijui unaweza ukasema ni hali gani moyo uliokuwa nao.
Hali mbaya sana. Hali ilikuwa mbaya mno.
Mbaya sana.
Na watoto katika hali hiyo nani alikuwa anawaangalia?
Nilikuwa nina ule ujasiri ya kwamba naendelea kulia, lakini ndani ninaendelea kuangalia watoto, ndani ninaendelea kuwachunga, ndani ninaendelea kuwaangalia. Lakini ndani maumivu nayopita nayo ni kama moto. Na kwa sababu gani nasema kwamba sikukubali? Kuna ile hali unaweza ukaipata ukasema sio mimi, hii kitu imefanyika tu, lakini Mungu labda hii ni ya mwingine, sio ya kwangu. Lakini kiuhalisia ni kwamba ni wewe. Wewe ndio umepita pale, huo moto ni wa kwako. Nililaani yale maisha. Nilijiuliza kwa nini niliolewa, kwa nini nilikimbia kuolewa? Labda ningesubiri kidogo,
Haya yote yasingetupata.
yasingekuja.
Haukujiuliza kwa nini?
Nilimuuliza Mungu kwamba kwa nini napita hii hali? Kwa nini? Kwa nini napita hii hali?
Kwa nini mimi?
Kwa nini mimi? Nina ushuhuda mmoja wakati ninapita kwenye hii hali. Nimezika kama mwezi wa 9. Kama sikosei, mwaka huo huo mwezi wa 12, kuna yule mbunge alikuwa anaitwa Philip Njombe.
I remember the story.
Alifariki.
Yes.
Wakati ninapita kwenye hiyo hali, nikaona kumbe kuna wadogo kama mimi wanafiwa. Ona huyu pia ameachwa. And she's very beautiful. Yule dada anapata ushuhuda wake kwa sababu nilianza kufuatilia maisha ya watu waliopita katika hizo hali. Na hiyo ni quickly recovering ya mtu anayepita katika hali kama hiyo. Tafuta watu waliopita katika hizo hali. Ndani yake utawakuta akina Irene ambao they are very strong.
Tupo. Tupo.
By the time watu wanakuangalia wanasema Irene ni very strong. Lakini akija mwanamke leo akapita kwenye ile hali, akakuangalia Irene, ulipitaje, ulivukaje? Leo ana ushindi.
Amina. Amina.
Kwa hiyo mimi nilijifunza kwa yule dada, nikamuona, nikasema kumbe haitokei kwa mtu mmoja, sio kwangu peke yake. Mimi nimejiona mdogo, lakini kuna wengine wamekuja pia, namuona kama huyu ni mdogo.
Wow, haya. Sawa sawa. Sasa haya maisha ambayo unatuambia kwamba yapo baada ya kufiwa. Haya maisha ni yapi?
Tunapozungumza kwa habari ya maisha baada ya kufiwa, ni maisha ambayo nitarudi kusema kwamba ni maisha ya kuanza kukubali.
Ukubali.
Kukubali. Unapopita katika changamoto yoyote ile, anza kwa kujua ya kwamba wewe sio wa kwanza
Na wala utakuwa mwisho.
na wala hautakuwa wa mwisho. Jambo la pili, jua kwamba there is God. Kuna Mungu ambaye Anaweza mambo yote. Kwa dini yako, dhehebu yako, na kwa namna ile unavyosikia Mungu amefanya kwa huyu na yule na yule, hata kwako atafanya, hata kwako utavuka. Kwa unatakiwa kujua kwamba katika kila changamoto Mungu yuko juu ya kila kitu. Jambo la tatu ni darasa. Unatakiwa kukaa chini, jifunze. Utakuwa mwalimu wa Elini, utakuwa mwalimu wa yule dada Hadija atakayepita katika hiyo hali, utakuwa mwalimu wa Esther, utakuwa mwalimu. Iko sababu utamwambia mwingine, nilipita pale lakini nilikuwa mshindi na zaidi ya kushinda. Lakini pia jambo jingine ni kuhakikisha kwamba changamoto uliopitia isikupeleke katika njia isiyo sahihi. Kwa sababu tunaweza tukazungumza kwa habari ya ujane, lakini je, ulichagua njia gani kusolve tatizo lako?
Sawa sawa.
Na hapa hii ni kwa wajane wengi. Japo Biblia inatuambia mjane sio katika umri wa kwetu, sio katika umri mdogo. Inasema, kisoma pale Timotheo anasema wajane wadogo wao wanastahili kuolewa.
Okay.
Yes. Timotheo pale anasema, ingekuwa na Biblia Timotheo 5:3 mpaka 16 pale ukisoma, kuna habari za mjane zote pale zote.
Okay. Kwa mjane anaanzia umri gani?
Biblia inasema, Paulo alituambia kwa habari ya mjane kwamba mjane ni mtu ambaye amekuwa mzee tayari. Ni mtu ambaye amekuwa mzee tayari. Lakini kwa mjane mdogo, na huyu ukisoma kwenye Timotheo anasema mjane huyu aangaliwe na watoto wake, ama kama ana wajukuu, watoto wa watoto wake wamwangalie.
Sasa sisi hata wajukuu tu.
Hatuna hata wajukuu. Kwa hiyo ndio maana Paulo alipokuwa anaongelea kwa habari ya mjane, akajua kwamba kwa umri wetu, ndio maana tunasema maisha baada ya ujane. Paulo akasema hawa watu ni kwamba mili yao bado inataka, bado ina uhitaji, bado ina hisia. Wajane wengi wanapopita katika hii hali, anasema watu watanionaje nikisema naanza maisha upya? Je, familia nilokuwa nimeolewa watanichukuliaje?
Sawa sawa.
Hayo maswali hata sisi tulikuwa nayo. Watu watasemaje? What if watoto wangu wakasema, hey, mama tena ana baba mwingine? Lakini Mungu anayo sababu ya kukupitisha pale. Mungu anajua kabisa ya kwamba yako maisha mengine lazima yaendelee. Kwa katika hii hali, kwa nini tunasema maisha baada ya hapa? Maana yake wewe mwanamke uliyepita katika ujane, usikae kwa kujihurumia, usijisikitikie, usiishi katika uchungu, ukatafuta sympathy kutoka kwa watu walioko nje. Kubali, alafu msogelee Mungu. Neema ya Kristo ambayo inafunika watu hao. Kwa sababu unajua Biblia inasema dini ya kweli ni kuangalia wajane. Kumbe Mungu anawatambua wajane na yatima. Kwa hiyo pale unapogeuza, na anasema mimi ni mume wa wajane, kwa unapogeuza maisha yako kumwangalia Mungu, God is much concerning with you. Anasema yes, huyu ni mwanangu, amegeuka, anatamani anisogelee. Ndio muda ambao sasa tunasema maisha ujane, sogea zaidi kwa Mungu, msogelee Mungu zaidi. Faraja ya kweli ni kwa Mungu, na usitafute wanadamu wakupe faraja. They will disappoint you, my friend.
Utaishia kuumia. Utaishia kuumia.
Leo mwanadamu anakupa faraja, kesho akisikia jambo lako anakusema vibaya. Akikutana na watu wanaosema aliua mme wake, anakaa na yeye ndani yake. Kwa sababu unajua majina ya wajane ni kwamba wao wameua siku zote
Yaani kuna namna wanahusika kwenye kile kifo.
kwenye kile kitu kimefanyika. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya maisha baada ya ujane, maanake tunamsii mwanamke anayepita katika hii hali, kwa neema ya Kristo atazame msalaba, atazame Mungu anasema nini kwa habari yake. Itamfanya asijihurumie, itamfanya atoke kwenye uchungu, itamfanya ainuke tena na kuanza upya.
Oh, wow, that was really amazing.
Ni kweli yapo maumivu, ziko fedhea, hatukatai.
Amazing.
Mtu anaweza kusema hajui tu maumivu yake. Ni kweli, we have been passing through, tumepita. Maumivu ni makali, ndiyo, lakini bila Yesu hapana. Fedhea, aibu. Mi kuna wakati nilikuwa natembea naona watu wote wananiangalia mimi for what happened. Lakini nikutie moyo, sio kwamba watu wanakuangalia wewe, ila tayari umekwisha kuvikwa vazi la kuonekana ya kwamba watu wanakudharau, watu wanakuonea, watu hawakutaki. Jua ya kwamba kile kitu anyone can pass through there.
Yeah. Mpaka ikukute ndo unajua kwamba he, kumbe. Au ukisikia mtu amefiwa na mme wake, ukisikia mtu amefiwa na mtoto wake, ukisikia mtu amefiwa labda na mzazi, kama haijakukuta inakuwa kama ni story ya kusadikika.
Kabisa.
Unakuwa kama unaenda unampa pole, but you don't really get it.
You don't feel it.
Na wala haudhani, binadamu tulivyo sasa, hudhani kama inaweza kukukuta wewe. Unaona, yani mimi vitawakuta wote ila sio mimi. Kwa hiyo unaishi katika
Nadharia.
nadharia ambayo akili yako inakwambia inatokeaga pale pale na pale. Mimi haiwezi kunikuta kwa sababu mimi nasali sana. Mimi haiwezi kunikuta kwa sababu mimi namtumikia Mungu. Pale ambapo unakuja kupigwa na kitu kizito ndo unagundua, oh, lo and behold, kumbe inatokeaga. Pale kama haujasimama vizuri na Mungu,
Na Mungu. Yes.
na wewe unaondoka.
Na wengi wamepoteza maisha diary kupitia hiyo hali, kwa sababu kuna wengine walipata magonjwa makubwa. Hujawahi kusikia kwamba mtu ana pressure, amefariki mume wake na yeye naye ameondoka na pressure.
Yes. Yes, mheshimu sana mtu aliyepitia changamoto ya kufiwa akasimama.
Dada Irene, kuna wakati fulani mimi nilikuwa natamani maumivu nayasikia mtu apite pale Afu asikie inakuwaje?
Hawezi.
Kwa sababu nilikuwa nasema hivi, haya maumivu nayasikia peke yangu, huyu mtu hasikii. Na hili nifundisha kwamba kama ulivyosema kwamba mtu apite kwenye ile hali ya kufiwa mtoto, afiwe mke, afiwe anyone, atajua ile pain, how does it pain?
Na yoyote aliyewahi kupitia hiyo changamoto anajua kwamba njia pekee ya kumfariji mtu sio kumpa ushauri, ni kuwepo. Kuwepo.
Uwepo wa watu.
Uwepo. Uwepo tu yani. Uwepo yani uwepo.
Wengi wanadhani ya kwamba mtu anapopita katika ile hali anatakiwa kupewa fedha, tutampatia maisha aendelee. Lakini kilichoondoka ni presence of a person.
Asante.
Na nafasi ya mtu haifiksiwi kwa maela, pesa.
No.
Nafasi ya mtu inakuwa fixed by uwepo wa mtu.
Uwepo. Uwepo. Be there.
Kwa hiyo pia watu wengi ambao wana ndugu wamepita katika hizi hali wana cha kujifunza hapa pia. Maisha baada ya ujane, hawa watu wanahitaji pia watu kuwa karibu nao.
Yes. Yes. Na hii safari yetu hii safari ya ujane inakuwa ngumu kwa sababu unajua akiondoka baba, akiondoka mama, anaweza kawa ameacha watoto wawili, watatu, mkafarijiana. Lakini anapoondoka mume, ni mpenzi wako huyu,
Rafiki, mshauri.
ni rafiki yako huyu, ni mshauri, ni mtu ambaye, yani ni mtu ambaye wewe na yeye ndio mlikuwa mnajuana. Kwa hiyo unajikuta umekaa afu unaona da, hivi ndo maisha kumbe yako hivi. Na ndio maana Pastor Deborah umesisitiza sana kwamba tumwangalie Mungu, kwa sababu kesho yetu sio ya uhakika.
Mungu.
Leo tunazungumza, kesho hatupo. Kwa manake ukiweka tumaini lako kwa mtu
Atakudisappoint
atakudisappoint and you will be disappointed.
kabisa.
Kwa sababu huyu mtu akiondoka na wewe una hatihati ya kumfata.
Na dada Irene, amani, amani kabisa, amani completely inapatikana kwa Mungu peke yake.
Yes. Kwa hiyo na kuheshimu sana kwa hiyo path ambayo umeipitia. Una miaka kadhaa mbele yangu. Yaani mimi ndo kwanza 9.
9 sasa ilipita.
Mimi ndo nimegusa wa pili. Kwa hiyo bado. Na tunajitahidi kupiga hatua lakini bado.
Mimi naamini.
Labda niulize swali. Ulikubalije? Yaani ulikubali vipi? Kitu gani ulifanya? Nani alizungumza na wewe? Au ilikuwaje? Yaani mpaka ukafika sehemu ya kusema Bwana, huyu mtu ameondoka, sina budi kuendelea mbele.
Kusema sasa niendelee mbele.
Yeah.
Baada ya kupita kwenye hiyo miaka 5 kidogo na nikiwa bado sikubali, ilitokea neema ya Mungu. Na neema ya Mungu, when we speak about grace, ni kwamba neema, you don't deserve it, hustahili, lakini by grace Mungu anakufunika kwa neema yake. Mungu alituma neema ya kunifungua completely. Mungu akanifungua. Nilikuwa kama niko kwenye giza nzito sana.
Na wakati napita katika huu msitu mnene giza, yani hii hali ya ujane imekuwa kama giza zito sana, nilipata tu neema ya kufunguliwa kwa kuombewa. Yani ni kama ni vazi nilokuwa nimevikwa.
Mhm.
Siku niliyofunguliwa nilisikia sina uchungu tena,
Mhm.
sina maumivu tena. Na kitu cha kushangaza mpaka leo sikumbuki tena.
Mm.
Hadi moment, kwa neema.
Wow.
Kwa sababu by that time nilikuwa nakumbuka mpaka moments zote. I do remember mpaka yani vitu tulivyokuwa tunafanya,
Mhm. Mhm.
vitu tulivyo share. Lakini nilipokutana na neema ya kufunguliwa, hapo ndipo ninaporudi kukukumbusha kwamba msogelee Mungu, upo msaada. Niliingia kwa Mungu miguu yote miwili. Kuna mtumishi wa Mungu aliniambia kitu kimoja, msogelee Mungu. Aliniambia neno moja tu, single word, msogelee Mungu, kuna jambo atafanya kwenye maisha yako. Na hana jina kubwa. He's not a prophet. He's not a apostle. Lakini aliniambia tu, alisikia sauti ya Mungu inamwambia, mwambie anisogelee, mwambie aje kwangu. Sasa hapa ndo tunarudi kwa ile meaning ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mzigo.
Mm.
Ule ulikuwa ni mzigo. And it's like a person ambaye anatembea amebeba furushi kubwa, ndani limejaa uchungu, maumivu, kukataliwa, kuonekana wa ajabu, mkosi, furushi umebeba, yani unapanda sasa mlima.
Mkosi. Ya, na sijui kwa nini jamii unapofiwa ni kama wao wanajiengua katika kutoka kwenye kuwa binadamu kama wewe, ghafla wanakugeukia, unaonekana wewe una mkosi kwa sababu umefiwa na mume, au una mkosi kwa sababu labda hilo janga limekukuta.
Na kwa
Wanajitazama kutoka katika namna ya ukamilifu kwa sababu yeye hajapita unapopita.
Kwenye hiyo hali
Wewe sijui una mtazamo gani kwenye hili?
kuhusiana na jamii inavyotazama mjane, ni kwamba kama ulivyosema mwanzo ya kwamba watu wengi hawajawahi kukumbana na changamoto za kufiwa.
Yeah.
Ndio maana wanaweza kuinua sauti kwa kila kinachoendelea kuhusiana na mtu anayepita katika hali ya ujane. Na a lot of accusation kwa wajane zinakuwa wao. Wajane ndio wale watu ambao hata wakikaa baadaye wanasemekana kwamba wanatembeaga na waume za watu.
Hata kanisani watu wanakuogopa
Mjane ni mtu ambaye anapita anaogopwa. Na ndio maana mimi nataka kumshauri mwanamke yote mjane wa umri mdogo, wa umri mkubwa namwambia endelea kujiita wewe ni mjane, lakini wa umri mdogo, I just want to give you this spiritual, usijiite mjane.
Yeah.
Kataa neno mjane. Hii ni pointi kubwa sana. Kataa kuitwa mjane. Sema nilifiwa mume lakini sio mjane. Kwa sababu unapovika lile vazi la ujane, ujane ni vazi completely ya ile.
Nakuja na vyoo vyake.
Na unapojivika vazi la kuwa wewe ni mjane, litakuja na kila uchafu. Umeua wewe, uchungu wewe, kujikataa wewe, kuona sipigi hatua wewe. Kuna maneno pale ya wanawake wajane au wanaojiita wajane. Tunataka kumwambia mwanamke ambaye ni ana umri mdogo asijiite mjane, kwa sababu lile tumesema tayari ni vazi. Kuna hali ambayo unakuta mtu amepita anakuambia siwezi kuolewa tena kamwe. Wangapi sijui wanaweza wakawa wana hizo Maapizo ya namna hiyo. Siolewi. Sijui kama nitapenda tena.
Mimi huyo.
Ukimuona umri wake ni miaka 15, 18, 20, 30. Ako mimi nitaolewa kweli tena? Sasa at your age. Na hawa ndugu waelewe tu kwamba hawa watu ni wadogo. Hawa watu ni wadogo. Paulo alisema ukiweza kama mimi kaa, lakini ikiwa huwezi kaa wewe na kuolewa.
Umeongelea sasa, kuna swali hapo la namna gani unaweza kujiruhusu kupenda tena. Wewe imekuchukua miaka 9 ujue.
Yes.
9 good years. Sio mchezo.
Sio mchezo, ni mingi.
Ni mingi. Ni mingi. Naamini na wewe ulipita kwenye sehemu ya kujiuliza, hivi nikipenda tena itakuwaje?
Yes. Atakuwa kama yule.
Atakuwa kama yule.
Nilipita katika hizo scenario pia. Atakuwa kama yule.
Atakuwa kama yule.
Atakuwa mpole. Je, atanisikiliza?
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata kama by that time kama umesema mtu huyo atawezaje kuruhusu hili jambo liondoke, ni kwamba mtu huyo anahitaji uponyaji wa moyo. Moyo usipopona hakuna kitu kitaenda. Na mwenye kuponya moyo ni huyu Mungu peke yake.
Nitajuaje nimepona, Pastor Deborah?
Tajuaje umepona?
Yeah.
Wakati unachukua hatua ya kumsogelea Mungu, vitu havitabadilika kwa wakati mmoja. Kwa sababu hatua ya Mungu kumbadilisha mwanadamu, hata moyo, kwa sababu hata uharibifu wa mtu alionao nje unaanzia moyoni. Tunapozungumza kwa bali mtu ni mwizi, anaanzia moyoni. Tamaa inaanza ndani. Anaanza kuona nikipata gari nzuri, nikipata moyo ndani. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho Mungu anakisema, ndio maana Mungu anasema ninaangalia moyo kuliko kitu kingine. Ndio maana pale tunasema kitu kimoja kwamba sura yako mbele za Mungu sio hii tunayoiona, ni moyo wako. Moyo wako ndio sura yako mbele za Mungu. So when you speak about moyo kupona, manake unapokimbia kwa huyu ambaye tunasema ya kwamba anatua mizigo yote. So you started that journey. Umeanza ule mwendo wa kusogelea msaada. Maana unajua ya kwamba msaada wa Mungu unapoukubali ndipo pale Mungu anapoamua kukusaidia. Unaposalenda ya kwamba siwezi peke yangu, hakuna mtu atanitoa katika hii hali, hakuna mtu atanisaidia, nimefika mwisho. The time unasalenda kwamba siwezi, nahitaji msaada wa Mungu, ndipo msaada wa Mungu unashuka. Na msaada wa Mungu unapoamua kushuka kwako sasa, utaanza kuona mabadiliko. Kwa sababu mtu ambaye hajapona unamuona kwenye kuongea vitu kinyume na imani.
Kwa mfano.
Hivi nitaweza tena? Sasa unaanza kusikia kwamba nitayaweza mambo yote katika yanitiaye nguvu. Unaanza kubadilisha.
Oh.
Yes. Immediately tunaanza kusikia, kwa sababu kwa nini tunajua mtu huyu ana uhusiano mzuri na Mungu? Ukili wako unakuwa tofauti na mtu asiye na mahusiano mazuri na Mungu. Utayaona mambo yote katika sura na taswira ya namna ile Mungu anayaona. Mungu anamtazamaje mjane? Ndivyo na wewe utakavyoona.
Yeah.
Mungu anakutazamaje katika hali unayopitia yote ngumu, ngumu, kwa sababu ile situation ni ngumu, ile hali ni ngumu.
Sana.
Kibinadamu ni ngumu.
Vibaya mno.
Kibinadamu. Ndio maana Biblia inasema kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana.
Inawezekana.
Sasa hapo ndo tunarudi kwamba God is God, mwanadamu ni mwanadamu. Kwa the time unachukua hatua ya kwamba Mungu nimekusogelea, manake umeruhusu uungu ingilie kati, Wanadamu ukae chini, alafu Mungu aanze safari na wewe. Hapo moyo utaanza kuona, utaanza kusikia tu kauli zako. Mungu anaweza Bwana, hata nifanyia njia mpya tena. Ndio maana unakuja tena unakuta mtu anasimama anasema, mti ukichipuka au mti ukikatwa kuna kuchipuka tena.
Kwa sasa Pastor Deborah, mimi nina maswali kweli. Kwa mfano ume move, ume heal na nini, ukapata mpenzi, ukapata mpenzi, ukatamani kuwa naye na nini.
Karibu.
Sitasahau kuna mama mmoja nimetoka kufiwa kama miezi 3. Nimeenda kanisani, yule mama hadi leo sikumuelewa, afu baadaye nikasema mama, huyu mama ni mtu mzima kidogo, nampendaga sana. Akanikimbilia akanikumbatia. Afu akaniambia, mwanangu, nitaishi kukuona ukiolewa.
Oh, hallelujah.
Yule mama. Pale nikacheka nikamwambia, mama anaitwa Mama Swai. Mama Swai bana.
Ndani ukawa unasikiaje?
Ndani sasa nikasema, huyu mama hawezi kuwa serious. Kuolewa tena? Kivipi? Kuolewa tena? Yaani nikaenda nyumbani najiuliza, ananiambia nini?
Mimi ananiambia nini hiki?
Kuolewa tena?
Anajua hii hali ninayopitia.
Kuolewa tena, yani ilionekana kama kitu kigeni kwangu. Yani najua kuolewa, lakini kuolewa tena mimi ni terminology ilikuwa ngeni. Sasa swali langu kwako ni kwamba yeah, okay fine, nimeamua kuolewa tena. Upande wa watoto wangu hawa na relate nao vipi? Haya, huku naingia kwenye familia nyingine, si ndivyo?
New life, maisha mapya.
Na nawezaje kutawala hivi vitu viwili?
Kumanage mambo mawili.
Kumanage hizi vitu viwili.
Aileen, wakati unafanya maamuzi, kwa sababu mtu anayefanya maamuzi amepona.
Yes.
First of all, amepona. Amejua ya kwamba kuna kuinuka tena. Na nimekupa mfano mmoja wa kwenye Wafalme wa Pili 4:1 pale ukianza kwa habari ya yule mwanamke mjane aliyemwendea Elisha baada ya kwamba watoto wake wanaenda kuuzwa utumwani. Aliinuka tena, akajua kuna kuinuka tena. Acha niende kwa Elisha, acha niseme na Elisha kwa habari ya msaada wa watoto wangu. Ninaamini akiongea neno nitapona, akiongea neno kuna msaada utapatikana. Manake yeye alichukua hatua ya kibinadamu kumwendea kwa kujikungunta na kuamka na kwenda. Lakini sisi hapa leo tunaye Mungu ambaye tunaamka tunasema namwendea Mungu. Na immediately tunavyojua Mungu wetu ni Mungu anayejibu kwa haraka sana.
Yes.
Ni Mungu ambaye yuko karibu na sisi sana. Kwa hiyo msaada wa Mungu kwa haraka uko haraka sana kwa mtu anayepita katika hii hali. Na mimi ni mshauri mjane yote anayepita leo. Maombi ya mjane hata akiomba kitu yanasikika kwa haraka sana. Sana. Mimi nimepita, nimeona.
Oh. Yeah.
I'm sorry to speak this just because it was back way with pain, lakini nataka nimfundishe mtu kitu kimoja. Yaani nataka nikuonyeshe uhalisia wa Mungu alivyo karibu na wewe kuliko unavyodhani, kuliko nguo uliovaa. Nilikuwa nafika na yani nikiudhiwa tu na mtu naenda nageuka kwa Mungu. Mungu kutana naye. Yani immediately kile kitu kinapatikana, yani immediately kile kitu kina happen the way I played. Vile vile Irene nilivyoomba. Kwa nikaanza kuogopa, kumbe Mungu ananisikiliza. Kwa sababu napoenda pale ninaenda with a lot of pain. Na yule mtu kweli amefanya. Sio kwamba naomba kwa sababu hajafanya. Yule mtu amenifanyia kweli. Namwambia Mungu sina kimbilio lingine. Na hii ni kwa wale ambao wanawatesa wajane. Mimi ninawapa onyo. God is there for those people.
Mungu yuko karibu na wale watu. Yaani wewe mtu anayepita katika hiyo hali, majibu yake kwa Mungu ni ya haraka sana. Akigeuka akamwambia Mungu, see this. Ndio maana wengi wanaofanya mateso juu ya watu hawafiki mbali. So we are back here kwamba wakati umemkimbilia huyu Mungu, umesogeza moyo wako, amekuponya, and then you want to start a new life, maisha mapya, umepata mwenza. Nitawezaje kumanage? Hii ni familia nyingine, hawa ni watoto kwingine. Cha kwanza, huyu mwanaume anayekimbia kuoa mtu wa namna hii lazima aanze kujua huyu mtu nayemuoa ni mtu wa namna gani, amepita wapi, ni vitu gani amevipitia, na no, yani you should know the background ya huyu mtu. Ana watoto wangapi? Let's say Irene ana watoto wawili. Ninaamua kumpenda Irene na watoto wake wawili.
Yeah, sio Irene tu.
Sio Irene. Nawaambia hawa wanaopenda sasa, unapokumbana na mwanamke mwenye hali, sio Irene peke yake. Utakapojua historia ya Irene, utajua na watoto wangapi nyuma.
Yes.
Utakapompenda Irene, mpende na wale watoto. Na ujane jamani, sio laana. Watu wasiwaone watu waliofiwa kama wana laana. Kwa sababu kuna wengine wanacheleweshwa hata kuingia kwenye hizi hatma, amesharuhusu mlango kufunguka kupenda, lakini mtu akisikia, sijui kama utapita kwenye hizi moment, mtu anakuuliza how are you, I'm fine. Status yako, nilifiwa. Ulifiwa? Yani anashtuka kama kitu ambacho ni very weird, cha kutisha. Hata na wewe utakufa hivyo hivyo ukaacha mke wako hivyo hivyo. Yaani unaweka chini unasema picha, kumbe hata na mimi nikifa mke wangu atabaki hivi. Kwa unakuta mtu anauliza, umeruhusu moyo, nataka sasa kupenda. Mtu anastuka, ulifiwa? Oh. Story sasa inabadilika.
Inabadilika.
No, these are also human beings jamani. Hawa ni wanadamu pia.
Yaani unanyanyapaliwa.
Hey, hawa ni watu pia.
Yeah.
Unaanza kusema, yule alifiwaga, usimsogelee bwana.
As if kufiwa kunaambukiza kama gonjwa.
Hakuambukizi. Although spiritual, tunaposhughulika na hii kesi ya ujane ama hii kesi ya kufiwa, tunatakiwa kushughulikia pia.
Yes.
Ni sawa pia na mtu anayeachika achika. Lazima ushughulike na hiyo kesi spiritual. Sasa hapa we go back to spiritual. Ni kwamba lazima ushughulike na ile hali kwamba isitokee tena na haitatokea tena.
Tena ufunge
Kwa hiyo wale wanaooa pia ambao sasa tumewafuata au wametufuata, anaanza kusema labda na mimi nitakufa tena kama aliyekuwa naye.
aliyetangulia.
No, thank you. That's why tunapokimbia kwa Mungu, tunapomwambia mjane akimbie kwa Mungu, manake kuna vitu vingine havitarudia tena, kwa sababu atajua namna ya kushughulikia vitu wakati anaingia kwenye hizo scenario.
Hello.
Kwa hiyo hawa watoto they will be safe, kwa sababu mtu anayependa atapenda na watoto wako. Itabidi ukae chini waeleze wale watoto kama wana umri wa kukuelewa. Sit with them. Lazima wajue furaha ya mama yao ni furaha yao. Kama mama yao ana furaha, wao wataendelea kuwa na furaha. Mama akiwa katika hali ya huzuni, watoto na maisha yao nayo yatakuwa mabaya. Ninaelewa hili. Kwa hiyo lazima wakubali ya kwamba mama maisha yaendelee.
Yeah. Yeah. Watoto.
Waweke wazi. Tell them the truth. As we know kwamba tuna wimbi kubwa la watu wanakuambia mimi I can manage myself to raise my kids. Naweza.
Mwanamke yoyote ametoka kwa mwanaume. You need a man there.
Okay.
You need a man in your house. Ni kweli utaweza kulea wale watoto, lakini maadili mengine yanahitaji baba, sauti ndani ya mwanaume. Na as we know, the Bible say about a man ni kichwa cha familia. So wale wanaosema kwamba tunaweza peke yetu, nao wapo. Lakini jua ya kwamba wewe ni kiwiliwili. There is no head in that house. Na hii sio kwamba ni debe kwa yule ambaye anatamani kukaa hivyo ashindwe. Hapana, akae kama anaweza, usizini.
Ndo changamoto nyingine. Kuna wengine anasema anamudu haya mambo. Yaani yeye manake yani ametapakaa, ameshindwa kujiheshimu.
Manake mzinzi
Kuondoka kwa yule mwanaume imekuwa kama ni ruksa kwake, yani kama vile nilikuwa nimebanwa, sasa niko huru.
yuko huru.
Kwa kuna wanawake wa aina hiyo pia huku kwenye jamii, tunawasaidiaje?
Wapo. Wapo. Cha kwanza ni kwamba Irene, unajua tulipoongea kwenye mambo yale ya kuvuka kwenye zile changamoto, tuliongea kwamba kuna njia unapopita kwenye changamoto, if you don't choose well, you will choose wrong.
Wrong.
Na hapa ndipo pale ambapo mfano wa hii njia sasa, uko kwenye changamoto leo, umeachika, mfano ndoa yako imekuwa na matatizo. Wakati ndoa yako ina matatizo, unaona bora niende kwa Juma. Manake by the time ile changamoto imetokea, the only solution uliochagua na njia ni kwenda kwa Juma. You don't know kwamba Juma na ana matatizo yake ambaye anaweza yakakupeleka tena ukahama kwa Juma ukaenda kwa Hamisi. Kwa hiyo huyu mtu ni kwamba baada ya changamoto kutokea alichoose wrong.
Hakuchagua utulivu.
Sasa huyu anayepitia changamoto ya kufiwa akichagua ya kwamba this is the only way ya njia mimi kuwa huru, kweli utakuwa huru kweli kweli. Utakuwa huru kwa kila mtu anayekupata. You will be free. Kila mtu atacheza na wewe.
Kwa hiyo inabidi turudi kwenye misingi.
Yes. Rudi kwenye njia unayochagua. If you choose God, utapata msaada mzuri. Utainuka vizuri. Utapata njia sahihi mpaka unapata mwenza mwingine ambaye Mungu atakupa. Na hapa tunarudi pia nyuma. Huyu wa hivi anaweza kusema, we unaongea kwa sababu ulipopita uliona ulipopita hiyo njia ulipata msaada wa namna hiyo, labda ukuingia kwenye hii njia ya kurukaruka na kutangatanga. Kwa sababu kuna wengine anapofiwa tu immediately anaweza kakaa miaka mmoja, mwaka miwili, akasikia kuolewa, akaenda kuolewa. Yaani akasolve ile tatizo kwa haraka akatoka. Watu wa namna hiyo tunao pia kwenye jamii tulizo nazo. Ya kwamba mtu mwingine anapopata tu immediately ile jambo, mwaka wa pili, mwaka wa tatu amepata mume. Well and good. Amevuka kwa staili hiyo kwa haraka. Alitaka kusolve ile changamoto asiendelee kukaa nayo. Lakini kubali kukaa, kupita kwenye lile pito, kujifunza. Lakini sio kujifunza, usikimbie kufanya maamuzi ya haraka, yatakuingiza kwenye uharibifu zaidi. Kwa sababu hujakaa chini kujua kwa nini nimepita kwenye hili jambo, ukapata njia ya kutokea. Wewe ukatafuta kusolve tatizo kwa haraka ili upate relief ya ndani.
Anakuwa ni yeye anakwepa maumivu.
Usikwepe maumivu, Irene.
Anakwepa maumivu.
Unajua Biblia inasema there is a season and time, majira na nyakati.
Yeah.
Kuna nyakati zingine Mungu anakupitisha to be a teacher, nimekwambia, kwa mtu mwingine.
Yeah.
Lakini wewe umeluka haya maumivu, umekimbia darasa, umekimbia kusaidia watakaopita pale, wewe umepata solution ya haraka ili utoke kwa haraka.
Wow.
Kubali kupita kwenye hizo hali, kwa maana kuna wakati ambapo Mungu anaweza kutengeneza moyo wako during that time.
Amen.
Kuna wakati Mungu atakutengeneza kuwa Irene bora zaidi. Siku moja tutakukuta kwa wamama fulani ambao wamepita katika hizo changamoto, Mungu amekuinua katikati yao.
Hallelujah.
Kwa hiyo jua ile sababu kwa nini nimepita hapa. Majira yanasema ni wakati wa kulia, acha nilie, lakini Mungu ndiye mchungaji wangu. Hapa nitasimama na huyu Mungu. Ameruhusu sawa, labda ameachilia mimi nipite hapa, ananijua zaidi ya mimi vile ninavyojua, lakini natamani nipite na huyu Mungu. Ndio maana Daudi akasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa sababu alikuwa anajua sio kwamba I'm not passing there, lakini napita pale katikati ya lile bonde la uvuli wa mauti, hapa nitapita, lakini nina Mungu.
Sitaogopa. Alafu usipoogopa wanadamu wanakushangaa. Kwa nini huyu haogopi?
Haogopi.
Kwa nini alii kama anavyotakiwa kulia? Kwa nini Irene jasiri sana hivyo? Kwa nini amewahi hivyo? Yaani sasa unajiuliza, jamani, unataka nije kwako niombe msaada? Nigalegale, nifanyeje?
Kumbe hawajui njia ulioichagua.
Mimi nilimchagua Mungu.
Mungu peke yake. Kwa hiyo mjane amchague nani? Mungu peke yake. Hutasikia analalamika, hutasikia anakosa kitu. The Bible say about mwana simba hutindikiwa, lakini anayemcha Mungu hatakosa kitu.
Oh yeah. Amazing.
Kwa hiyo pale tunarudi kwamba huyu mtu alipokimbia kuchagua, alichagua fungu jema.
Sawa sawa.
Atakuwa salama.
Sawa sawa.
God will heal that person.
Yeah.
Mungu atakuponya completely.
Na atakupa mwanzo mpya.
Yaani tena utakuwa unafurahi. Yaani hata mtu akisema yule dada alifiwa, anasema, no, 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 no.
Hawata.
Yule dada hajawahi kufiwa bwana. Kumbe the secret behind, tell them there is God. Mbele yangu, pembeni yangu.
Hongera kwa kuolewa Pastor Deborah.
Asante. Asante.
Nimefurahi kusikia kwamba ndoa yako kumbe ilikuwa Disemba changa kabisa hii.
Asante. Disemba, yes, kabisa jamani, na mwezi sio miezi miwili naenda sasa.
Wow, how does it feel?
Namshukuru Mungu sana na maisha mazuri ya Irene. Na muencourage mtu mmoja mjane, na nimekataa wasijiite wajane.
Na mimi nililikataa hilo jina toka mwanzo, silita.
Naomba watu wasiliite hili jina. Yaani hili ni jina ambalo liko very spiritual. Mimi sijawahi kuwa mjane, ila nilifiwa.
Ulifiwa kama watu wengine wanavyofiwa.
Nilifiwa kama wanavyofiwa.
Yeah.
Kwa hiyo maisha niliamua Irene. Let me give you this short history. Niliamua kutoka ndani ya kwamba sasa nao Mungu ninaruhusu moyo wangu
Kupenda tena.
kupenda tena. Wakati huo nimepokea uponyaji wa ndani ya moyo. Nikasikia kupenda tena. Nikasikia tena atakuja mwingine ambaye sasa nikaambia Mungu, leta ambaye unajua atakuwa na tabia zinazokupendeza wewe. Nisimlinganishe mtu na mtu, kwa sababu kila mtu Mungu amemleta akiwa tofauti.
Tofauti.
Irene, huwezi kuwa mimi na mimi siwezi kuwa wewe. Haitakuja kutokea wewe ukawa mimi na mimi nikawa wewe. Ule utofauti ndio unaotufanya tunaendelea kusaidiana.
Wow.
Kwa hiyo usianze kusema atakuja kuwa kama yule, nimpate wa vile, ama umeshaingia atakuwa kama yule tena hivi. No, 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 no. Mwambie Mungu, ninataka mtu atakayependeza moyo wako,
Atakuja kivingine pia.
lakini pia atakayenipenda nisahau kwamba nilipitaga kwenye hizo hali.
Yeah.
I thank God for that.
Yeah.
Mungu alinipa hicho kitu.
Hongera sana.
Mungu alinipa mume mzuri. Mume mzuri ambaye alinipa kutoka kwake.
Sawa sana, naona pete inang'aa sasa.
Kabisa.
Hallelujah.
Kabisa kabisa. Yaani ninamshukuru Mungu. Lakini hapo pote ni kutokana na kujifunza mambo mengi, lakini pia na kupita katika hali nyingi. You might be deceived katika hizo hali. Akaja mtu kadhani ndio yeye kweli alikuwa labda ni huyu. Don't be deceived.
Na kitu kimoja nimegundua unapokuwa mjane, ni kama pazia linakuwa limeondoka, yani limefunuliwa shwa.
Yes.
Kwa hiyo for some reason kila mtu anajua una mtu na wanajua Wewe ni mnyonge kihisia.
Ndio kabisa.
Wewe wanajua kwamba wewe ni mnyonge kihisia. Kwa hiyo wanaweza wakaja wakakujaribu. Wanajaribu kuona utafanyaje, kwa sababu wanajua ni mnyonge, yani unahitaji kuegemea sehemu.
Kusaidika.
Unahitaji kusaidika.
Na ndio maana nimekwambia Irene from mwanzo ya kwamba hata mimi kushinda nimepita baada ya kwamba nilichagua, sikuchagua njia ambayo ilikuwa njema kwa wakati ule. Nanielewa? Leo tunampa mwanamke mmoja akili anayepita kwenye hiyo hali. Choose well. Ukiniambia unamshauri nini? Achague uchaguzi mzuri kwenye hiyo situation anayopitia. Choose to be with God.
Sawa sawa.
Njia nilipita ambazo nilianguka nikaa nachagua labda huyu atanifariji. By that time huyu labda anaweza akawa ndio mwenyewe.
Alafu unaongeza kidonda juu ya kidonda.
Unaongeza bom juu ya bom, tatizo juu ya tatizo. Lakini wakati ninapata Mungu, the time nimesema sasa Mungu, wewe ni wa kwangu. Na ni neema ya Mungu. Kweli nilijutia hata kwamba kwa nini sikuchagua vizuri? Kwa nini sikutafuta njia kama hii? Kwa nini sikumkimbilia Mungu from the beginning? Kwa nini sikumjua Mungu?
Nimepoteza muda.
Napita yasa naanza kuregret. God is telling me that is a lesson.
Jisamehe.
Yani lazima nijisamee. Kuna wakati nilifika sikujisamee, nikasema kwa nini nilichoose vile? Kwa nini nilichagua yale?
Oh wow. I've been blessed. Nimebarikiwa na ujio wako siku ya leo.
Kwa hiyo mimi ninaamini hata Irene utakuja, you will come back with a testimony kwamba now Pastor Deborah, I'm in love.
Na Mama Swai alinitabiria. Mama Swai alinitabiria.
I'm in love. Yes. Na Mungu atakupa mume mwema mzuri sana.
Mama Swai alinitabiria. Amina. Amina.
Mzuri sana.
Amina, nitafurahi.
Mzuri sana.
Na mimi dunia ikinisherehekea tena, nitafurahi sana wakati wake ukifika.
Kabisa. Yani kabisa, lakini kitu kikubwa ni wakati na majira.
Yeah. Alafu umeongelea kitu.
Usifanye kwa sababu nimemuona Pastor Deborah ametoka akafiwa, akakaa miaka 9, akaolewa. Don't do that. Kwa sababu you never know nimepitia mishale mingapi, nimepitia vitu vingapi ndani yake, mpaka Mungu alipokuja kuniokota na kuniinua. Ni kama Paulo alipokuwa katika ule uharibifu, Mungu akamuinua. Mimi Mungu alinisaidia akaniinua, akanibadilishia jina. Kwa hiyo wakati mtu bado anakuhesabu katika zile hali za uharibifu, Mungu amekwisha kuinua, amekutakasa, amekufanya kuwa wake, anakupa safari mpya, unainuka kwa upya. Kwa hiyo don't try kwamba yule aliweza na mimi nitafanya hivi. No, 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 no. Just stay cool with God. Stay with God. Endelea kumjua Mungu. Endelea kumfahamu Mungu zaidi. Iko njia. Hatutapita njia sawa ile. Sio kwamba niliyopita Pastor Deborah utapita hiyo hiyo. God will show you a way. Anasema ninajua mawazo nayowazia, lakini pia atakufanyia njia yeye kama yeye. Not wewe uende na njia yako. Kwa sababu tuna ile habari tunaenda na we go with our own things, kwamba Mungu nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki.
Amina.
Ya tamani kuyafahamu mapenzi ya Mungu katika ile changamoto uliopita nayo. Kwa hiyo mjane, remind you, uliyefiwa, sorry to say this, tunarudia hili, lakini uliyefiwa ni kwamba unatakiwa kujua ya kwamba mapenzi ya Mungu yanatimia katika ile hali unayopitia. Not your will. Sio mapenzi yako.
Kwa kumalizia, kuna neno moja umelisema bwana, huwa unajua maandiko yanakuwa halisi pale unapopita kwenye bonde fulani hivi. Kila mtu ana bonde lake bwana.
Kabisa.
Sasa pale kuna sehemu kwenye maandiko imeandikwa kila jambo na wakati wake.
Na wakati wake.
Tena imeandikwa na majira yake.
Na majira yake.
Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka, lakini sisi pale huwa tunaona wakati wa kucheka.
Na tuna wish for that.
We wish for that.
Wakati wa kucheka tu.
Lakini hivi unadhani
Ikija wakati wa kulia, hapana.
Na hatukumbuki kama imeandikwa kila jambo na wakati wake na majira.
Majira yake.
Kwa hiyo labda kwa kusema, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wale watu wa kushangaa kwamba yaani mume wake Irene alizama kwenye swimming pool akafa, yani hivyo.
Hivyo hivyo tu. Very simple.
Hawasemi usoni kwako, lakini nyuma yako I am so sure wanafanya hivyo. Nakwambiaje shoga yangu, kila jambo na wakati wake na majira yake.
Na wakati wake na majira yake.
Ule ulikuwa wakati wangu na majira yangu, kwa namna ile, kwa namna yoyote vile ilivyotokea, ulikuwa ni wakati na majira ya kwangu mimi.
Yes. Kati na majira.
Sasa basi, wewe sijajua, mimi sijui wakati wako na majira yako utakuja vipi, lakini jifunze kuto kusema chochote kwenye kile ambacho ukielewi.
Yes.
Jifunze kuto kusema chochote kwenye kile ambacho ukielewi ama hujakipitia.
Hujakipitia. Na watu wanaweza, Irene, dada Irene, watu wanaweza wakajaji in any ways, any means. Wakatamka vile wanavyojua.
Wanauliza ilikuwaje, ulikuwa wapi, ukalala, yani kawaje, yani
Amepita sasa kwenye ujane, kwa nini amefanya hiki na hiki na hiki?
kwa nini alikuwa wapi mpaka anazama?
No, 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 no.
I'm like okay.
Mwombee mtu anayepita katika hiyo hali.
I'm like
Mimi ni washauri tu watu wanaosikiliza, kwa sababu tuna ndugu ambao wanapita na watu wao wa karibu wanapita kwenye hizo hali. Usihukumu katika kila hali. Mwombee sana huyu mtu. Mwombee sana anapopita katika hiyo hali. Kwa sababu ndo maana nakwambia kwamba tunarudi kwenye ile kwamba asipochagua vizuri ataangukia pabaya.
yeah.
Kama ambavyo wengine tulifanya mistake ya kuangukia pabaya. Asipochagua vizuri anaanguka pabaya.
Sawa sawa. Wow.
Kwa hiyo mwombee.
Nakushukuru sana sana Pastor Deborah kwa muda wako siku ya leo. Tumezungumza mengi.
Amina.
Naamini atakayeangalia ataenjoy sana kwa sababu tumejimaliza kwa kifupi.
Asante kwa rehema za Bwana.
Tumejimaliza.
Kabisa.
Sijajua unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii ama mtu akihitaji huduma anakupataje, kwa sababu hii changamoto ipo kwenye jamii na haikwepeki. Kwa hiyo in one way or the other lazima kuna mwanamke mmoja au hata mwanaume.
Yes.
Wanaume pia wanafiwa.
Kabisa.
Ni kwa bahati mbaya sana kwamba mwanamke anaonekana sana.
Sana.
Lakini na wanaume nao wanafiwa. Mtu akihitaji hukupata kwa ajili ya huduma, msaada wa kiroho, tunajifunza kutoka kwa waliotutangulia. Kwa hiyo anakupataje kuanzia kwenye social media, kama utaruhusu na kama una namba labda special for huduma pia utuambie.
Huduma. Nina namba ya huduma ambayo iko available all the time kwa watu wanaopita katika changamoto, na nimekuwa nikisaidia watu wengi ambao wanapita katika hizi changamoto. Katika social media nina Instagram ambayo inatumia kwa jina la Prophetess Deborah. If you go there utanipata, lakini kwa hii namba nitakutajieni namba hii ambayo ni 0621 45 48 39. Nitarudia 0621 45 48 39.
Sawa sawa. Haya, wewe uliyetutazama mpaka muda huu, hakikisha ukiwa unahitaji msaada wa kiroho, msaada wa kimawazo, hakikisha basi unaonana na Prophetess Deborah ili muweze kuyajenga. Unajua saa nyingine unahitaji tu mtu wa kuongea naye, kubadilishana naye mawazo.
Yes.
Saa nyingine unahitaji watu wa aina hiyo ili uweze kupiga hatua haraka. Nakushukuru sana kwa muda wako kutizama kipindi hiki kuanzia tunaanza mpaka tumefika mwisho. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha, ni mwandaaji wa vipindi hivi na imeni umeenjoy, umpata ubuyu kidogo na nini, lakini sio mbaya. Lengo ni wewe unayetutizama uweze kupiga hatua na kuwa taa kwa wengine. Ndio. Kama hujanifollow kwenye social media zangu, nitafute Instagram, natumia Irene Kamugisha underscore, TikTok, Twitter, Facebook. Twitter ambayo sasa hivi inajulikana kama X, natumia Irene Kamugisha kote huko. Lakini ningependa kuona mawazo yako, ningependa kuona umejisikiaje baada ya kutizama kipindi hiki kwa kuweka mawazo yako kwenye comments. Napenda kuona comment yako ili iweze kuniambia kama kweli kazi niliyoitarajia kuifanya imefanyika, lengo nililokuwa nayo moyoni la kufanya kipindi hiki limetimia. Hiyo nitaweza kujua kama wewe unayetizama kipindi hiki utaweza kuniachia comment hapo. Nitafurahi sana kuona, na ukilike video basi ukisubscribe utakuwa umemaliza kabisa. Tukutane tena episode ijayo.
Barikiwe sana.
Amen.